Kaunti mbalimbali kufuatilia hisia tu za Wakenya hasa maandamano dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024. Sasa tuelekee kwenye kaunti ya Kisumu ambapo Bramwell Bwire amekita kambi tangu asubuhi, atufahamishe kunaendaje, kulikoni maandamano hadi sasa hivi na hali ilivyo kwa sasa hivi. Brian Bwire, hali ikoje katika kaunti hiyo ya Kisumu?
Are already suffering from the taxes that we are already paying. The government is not offering any services to our satisfaction. Yes. The police is brutalizing young people whenever we want to participate in governance. We will exercise our right as allowed by the Constitution to ensure that the government of Kenya does not function if that bill will pass as it is.
We want to tell you that we are not going to accept this finance bill. We know very well that you are introducing tax on pads. Our women and girls cannot even ovulate in peace.
Mimi mama mboga mwenye ulisema utamsaidia bottom up, kumbe ilikuwa inatoka juu chini kienda juu. Ruto na kijana tusaidie na Gen Z.
Kuna mambo na chama ati mrengo hii ndio inaenda, mrengo hii ndio inaenda.
Hatuna otherwise, lazima tutoke pia nje.
Sasa tafadhali punguza gharama ya maisha, punda imechoka, punda imechoka.
Punguza, punguza kidogo, chukua kidogo. Mke wangu lazima anyeshe bwana.
Lakini hii mambo hata pads bei yake inaenda juu, mara sukari tutafanya 1000 wapi?
ID hakuna siku imewahi chukuliwa na 1000 bwana.
Na mimi ni Mkenya, mimi si Mganda.
Title deed mia.
Na tukitoka huko Kisumu tusikie hisia za wakazi wa Eldoret kwenye kaunti ya Uasin.